Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na situation nzima ambayo imetokea hivi karibuni tu. Hii bwana inahusiana na balaa zito ambalo limehappen kuhusiana na issue ambayo inawahusu wasanii kadhaa hapa Bongo. Kwanza kabisa ningependa kumzungumzia ZUCHU, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika game ya Bongo Flava, kutokea katika lebo moja kati ya lebo ambazo ziko vizuri. Moja kati ya lebo kubwa, nizungumzia lebo kubwa tatu hapa Bongo, basi mojawapo ni hii hapa ya WCB ambapo ndipo ZUCHU anapotokea. Sasa ni kwamba ZUCHU bwana, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitokea sasa hivi katika maisha yake na katika career yake ya muziki ambavyo ni vitu positive sana ambavyo vina inspire watu wengi hususan wanawake ambao wapo katika game ya Bongo Flava. Kwa sababu ukitazama ZUCHU hivi karibuni tu baada ya mafanikio ya wimbo wake wa Sukari, ZUCHU akaamua kumnunulia mama yake mzazi ambaye ni maarufu malkia wa taarabu, malkia wa mipasho hapa Tanzania, anafahamika kwa jina la Khadija Kopa. So baada ya mafanikio ya wimbo wa Sukari, ZUCHU akaamua kumnunulia mama yake gari aina ya Alphard, ambapo ilikuwa ni moja kati ya ndoto za mama yake kumiliki gari aina hiyo. Yeye mwenyewe ni gari ambazo anazikubali, yani anazihusudu. Hivyo basi ZUCHU akatimiza ndoto ya mama yake kwa kumnunulia gari hiyo ya Alphard. Lakini ukiachana na kumnunulia tu mama yake gari, pia vile vile tunafahamu kwamba ZUCHU bwana ni moja kati ya wasanii vile vile ambao wanafanya vizuri na ni moja kati ya wasanii ambao wana bahati kubwa sana ya kupata brand deals, kwa sababu hata alivyotoka tu alipata photoshoot mbili tatu, alipata sponsorship kutoka kwa Pepsi, na hivi karibu amekuwa akipata madili mengi sana, na hivi karibuni tu amepata nafasi ya kufanya kazi na moja kati ya mitandao ya simu ambayo imebase kule Zanzibar, nazungumzia mtandao wa Zantel. Ni kwamba amempatia nafasi adhimu kabisa ZUCHU kufanya kazi nao, kuwa kama brand ambassador wao, baada ya kumpa shavu awe brand ambassador wa Zantel. Na pia vile vile kuna show ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike, na ukiachana hayo yote basi kumekuwepo pia tunafahamu kabisa kwamba wasanii issue hizi za kuwa ambassador au brand deals ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaingizia mpunga mrefu. Kwa hiyo ukimwona msanii amepata partnership au amepata endorsement deal, basi moja kwa moja ujue kabisa kwamba amevuta na pesa pia. So the same applies ZUCHU naye pia amepata nafasi hiyo na of course amepata pesa. So amefanya mafanikio, amefanya vitu vikubwa. Sasa tunafahamu kwamba alimnunulia mama yake gari na yeye mwenyewe pia ana gari ya Vanguard ambayo alipewa na management, lakini akanunua nyumba. Na kuhusiana na hiyo update yote kuhusiana na ZUCHU kununua mjengo bwana, nimesha kuletea katika channel yetu hapa hapa. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu nini hasa kimetokea mpaka ZUCHU kununua nyumba na vitu vingine kama hivyo. Details zote tulisha kumwagia hapa. So ukiachana hilo basi ni kwamba siku ya leo ZUCHU amefanya mahojiano na moja kati ya media hapa Tanzania, na amehojiwa vitu vingi sana kuhusiana na mafanikio, mziki, haso zake, malengo yake. Lakini ukiachana hayo yote, akatolewa mfano kwa bosi wake, namzungumzia CEO wa WCB, namzungumzia DIAMOND Platnumz, kwamba DIAMOND tunaona sasa hivi ameshaanza kuonyesha mafanikio yake in terms of money and spending. Yani ameanza kuspend pesa zake DIAMOND Platnumz, na tunaanza kuona ameanza kufanya big purchase, yani kununua vitu vya gharama na thamani. So kutokana na hiyo system ambayo ameanza nayo DIAMOND Platnumz bwana, ni kwamba tunaona DIAMOND amenunua gari mbili, Cadillac Escalade na pia vile vile akashusha na Rolls Royce, ukiachana gari zake nyingine ambazo ziko pale nyumbani. Jumla car collection yake ina contain magari takriban 7. Hivyo basi ukiachana hayo yote ni kwamba tukija sasa upande wa pili, ZUCHU naye pia akaulizwa, je, DIAMOND tumeona kabisa kwamba kwa upande wake yeye alikuwa anatamani sana kumiliki Cadillac Escalade. Sorry, alitaka kumiliki Rolls Royce, na of course amenunua Rolls Royce Cullinan ambayo ni the latest Rolls Royce ya mwaka 2021, iko pale Mbezi Beach ambapo amepanga. Na pia vile vile DIAMOND ameahidi kwamba hivi karibuni tu anataka kuhamia katika nyumba yake. Ukiachana na hayo, anataka kufanya tena big purchase nyingine za kununua Lamborghini na pia vile vile kununua Maybach na vitu vingine kama hivyo. Yani kuna magari kibao ambayo Rolls Royce anataka ambayo DIAMOND anataka kununua baada ya kununua ile Rolls Royce. Je, ZUCHU yeye akahojiwa ndoto yake yeye ni gari gani anataka kununua. Sasa ZUCHU akafunguka kwa kudai kwamba yeye anapenda sana magari makubwa makubwa. Anataka kununua gari mojawapo ambayo inafahamika kwa jina la, hizi ni Mercedes Benz, anataka kununua G-Wagon.
Ukisikia G-Wagon ni gari fulani hivi classic sana, lakini ni gari ya kiume, gari fulani hivi imeenda juu ndonga yani. So ni gari fulani hivi kali kweli kweli, na ni gari za thamani kupitiliza, kwa sababu mastaa wengi sana wanazo, sio mastaa wengi sana wanazo, hata wanao wachache tu kama vile wakina Justin Bieber, Logan Paul na wengine wengine. Hizo ni G-Wagon, Mercedes Benz G-Class. Ni gari fulani hivi za kinyamwezi kupitiliza, yani mtu ambaye anaendesha gari kama hiyo kweli ni mtu. Kwa hiyo hata baadhi ya wasanii wengi tu hapa Afrika hawana gari hizo. So hiyo ndo gari ambayo ZUCHU anatamani kununua, au Jeep Wrangler. Hizo ndo gari ambazo anatamani ZUCHU kununua. So Mercedes Benz G-Wagon, G-Class Mercedes, hizo ndo gari ambazo anataka kumiliki ZUCHU. Hiyo ndo dream car yake. Iwapo bosi wake dream car yake ilikuwa ni Rolls Royce. So kutokana na hayo mambo ambayo amefunguka, ZUCHU ameshangaza watu wengi sana, hata mimi mwenyewe pia kiukweli amenishangaza kwa sababu G-Wagon mimi mwenyewe pia kama Mungu akinijalia natamani sana kumiliki kwa sababu ni gari kali mno na zikubali kupitiliza. So hiyo pia imekuwa ni ndoto ya ZUCHU kununua G-Wagon. So ameshangaza watu wengi kwa sababu ni gari za kiume. Sasa inakuwaje mtoto wa kike anatamani kumiliki gari kama hiyo, imekaa kiume kweli kweli. So lakini all in all ni kwamba mpunga ndo unaongea. So shout out kwake ZUCHU, amechagua gari kali sana na anatamani kumiliki gari kali kupitiliza. So ukiwa watu wengi sana wamekuja kuzungumza kuhusiana na hilo na vitu vingine kibao vimetokea. Hata ZUCHU mwenyewe wakati anazungumzia hilo swala alikuwa ana wasiwasi kwamba watu watamuandama. Hebu nataka nikuwekee hapa kidogo umsikie kidogo ZUCHU the way alivyokuwa ana explain jinsi yeye anatamani gari gani. Sikilize hapa.
Mimi dream car nikisema sasa nitaka kusakamwa Mungu wangu.
Unajua dream ya mtu huwa anatakiwa ishi.
Yeah, so hapo ZUCHU alikuwa anaelezea gari gani anataka.
Wagon.
Hiyo ndo dream car yako.
Yeah, G-Wagon. G-Wagon. Napenda magari makubwa, G-Wagon, Jeeps. Napenda magari makubwa. Yeah.
Dream car yako.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa dream car ya ZUCHU. Kwa yeye mwenyewe amefunguka kwamba anatamani sana kumiliki G-Wagon au Jeep. Hizo ni gari ambazo ZUCHU yeye anatamani sana kumiliki. Sasa watu wamekuja hapa wakaanza kuweka maoni yao, comment yani. Kama huyu hapa anaitwa Living Con amesema kwamba bwana G-Wagon, huyu akasema huyu kidogo ameweka comment ya matusi, ngoja tuiache. Kuna mtu amesema G-Wagon zipo za mpaka mwaka 2012 zinauzwa milioni 250, so atatimiza ndoto yake hivi karibuni, yani ASAP. Jack Mabiranga amesema kwamba bwana, mtu kaongea maono yake, mtu anatoa matusi wa Tanzania, sijui shida ni nini, huna uwezo, waache wenye ndoto zao. Huyu hapa anaitwa Mama Mamanta Vold amesema kwamba bwana, I love you ZUCHU, wacha wakuseme lakini tu mama ndo ukubwa huo. Ukiona unasukumwa sana ujue umewazidi, ukiona unasakamwa sana ujue umewazidi. So hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao ni wadau ambao wanamfuatilia ZUCHU na walifuatilia hiyo interview. Je, wewe unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.